Kuna kitu hapa cha kushangaza ambacho kimetokea ambacho kinaushangaza ulimwengu na mimi mwenyewe nimepata kushangaa. Kwa nini na why na kwa sababu gani? Iran na Marekani pamoja na Israel wako kwenye mzozo mkubwa. Ikumbuke kwamba matukio ambayo yalitokea hapa ni ya kushangaza. Tukio kubwa la kwanza la kushangaza ni la Marekani kwenda kushambulia vinu vya nyuklia vya Iran. Marekani ukumbuke walisema kwamba walikwenda na ndege takriban 125 na wakashambulia. Tukio la kustajabisha ni kwenye eneo la ushambulizi lililotokea la Marekani walilofanya kwa kutumia B2, ambapo wanasema walilipua kwa bomu lao, na lile bomu linasemekana lina uwezo wa kwenda mita 60 kwenda chini. Mita 60 kwenda chini ni mbali sana. Kiwanja cha mpira kina mita 100, kina mita 100. Umeona? Sasa maana yake ni karibuni na kiwanja cha mpira kwenda chini, kwamba kombora lina uwezo wa kufunua, maana yake linapopigwa, maana yake ile ardhi ya chini ya mpaka mita 60 yote inakuja juu na ya juu inakwenda chini. Sasa hebu fikiria bomu lipigwe liende umbali wa mita 60, alafu tusione hayo madhara, tusione hizo clip video, tusione hata picha. Tunachoonyeshwa ni kwenye satellite kuonyeshwa kama ni eneo limezungushiwa alama, sawa. Wengine wameonyesha kama vibox, wengine vimeonyesha kama ni viduara, kuonyesha tu kama ni eneo ambalo limepigwa lenye sehemu za nuclear. Ni kitu ambacho hakipo kabisa, ni uongo wa hali ya juu. Kama makombora ya kawaida yanapiga kwenye mabomu na miundombinu, tunaona hali halisi. Sembuse ile ambao walisema ni bank bust, ambalo ni kubwa, linakwenda linapiga na linafunua ardhi ya chini ya chini inakuja juu ya juu inakwenda chini. Hapo tayari tuna doubts kubwa ambayo ipo inaendelea. Maanake kuna kitu, kuna movie ilikuwa inachezeka. Na hii na inawezekana ni Donald Trump ndo ameipanga movie hii. Nilikuwa na wasiwasi, inawezekana Donald Trump aliwataarifu Iran kwamba hii vita yako na Israel sitaki kuiingilia kati. Mimi nitakuja kwa sababu Israeli ni mshirika wangu, nataka nimsapoti na yeye hawe na nia kwamba tumemsapoti. Nitakuja basi, mimi nitafanya mambo yangu, nitaondoka. Au inawezekana Donald Trump hakwenda kabisa Iran kwa ajili ya kufanya hicho alichokisema amekifanya. That's why akasema kwamba wamerudi, wamekwenda, wamelipua, wamerudi na vita imeisha. Nafikiri tunakumbuka maneno ya Donald Trump. Alisema kwamba kwa sasa wamekwisha kulipua vinu vya nyuklia vya Iran, kwa hiyo vita yao imeisha. Sasa chingine cha kushangaza ni kwa nini walikuja ghafla bila taarifa? Maanake hata Israeli hawakushirikishwa kwenye hilo. Maanake Donald Trump anasema yeye walikuja na wakafanya usiku na wakarudi zao mapema. Ni kitu ambacho hakiwezekani hiki. Chingine sasa kinachoshtusha ni kuhusiana na mashambulizi ambayo Iran aliyafanya kwa ajili ya kulipiza kisasi. Kitu ambacho kwa kulingana na kauli ya Donald Trump baada ya Iran kupiga makombora katika maeneo ya Qatar. Ikumbuke Qatar, makombora ya Iran hayakuweza kupenya, yote yalidakwa. Na sasa shughuli inasema kwamba Qatar wamesema kwamba walipewa taarifa na wenyewe Iran kwamba Iran watawashambulia, kwa hiyo wajiandae. Sasa ni kitu ambacho ni kama ni maigizo ambayo yalikuwa yanafanyika hivi. Alafu Donald Trump pia anasema taarifa hizo alikuwa nazo kwamba walipewa taarifa, na kwenye speech yake ya baadaye baada ya Iran kufanya hayo ni kwamba Donald Trump alisema anawashukuru sana Iran kwa sababu kwa kumpa hizo taarifa na kwa kutoa hizo taarifa mapema katika maeneo ya Qatar pamoja na huko Iraq. That's why makombora waliorusha Iran 14, 13 yote yalinaswa. Moja tu pengine ndio iliweza kufanikiwa kupiga target na yenyewe haikuleta madhara makubwa sana. Sasa Donald Trump yeye amefunguka na kusema kwamba anashukuru kwa taarifa ya Irani walioitoa mapema iliwawezesha kufanya raia wasiumie pamoja na wanajeshi wake Marekani wasiumie. Sasa hii inawezekana ni yale yale aliyofanya Donald Trump kwamba na yeye pia aliwasiliana na Iran wakaenda kulipua vitu vya nyuklia kwa namna fulani ambavyo ni picha ni ya uongo. Inawezekana hakuna hata ndege zilizokwenda pale, kwa sababu Bunker Buster uhalisia wake sio ule tuliokuwa tunauona, ule ni uongo kabisa. Sasa na kwa hii na Iran na yenyewe inathibitisha kuna mchezo hapo unachezeka, na huu mchezo ni wa Iran pamoja Na Donald Trump kwamba Donald Trump bwana hataki hii vita, lakini pia hataki kuonekana kwamba yeye ni mnyonge. That's why wameamua kucheza hii game. Shughuli inakuja ni kama mchezo wameuchezea ama wamemchezea Israel. Kwa hiyo kipigo cha Iran na Israel kinaendelea kama kawaida, lakini Iran na Marekani ni kama wamekwisha kumalizana. Umeona? Kwa hiyo Donald Trump mwishoni alisema kwamba anashukuru kwamba mambo yamekwisha sasa, kwamba Iran amemaliza hasira zake, kwa hiyo kutakuwa na amani na ataongea na Israeli kuacha kupambana na Iran, wafanye tu makubaliano na mambo yaishe. Sasa nafikiri unaona hitimisho la Donald Trump ilikuwa ni hilo kwamba Iran amemaliza hasira zake sasa. Kwa hiyo ina maana ni mchezo ulikuwa unachezwa ili Iran na yeye asionekane naye pia ni mnyonge. Umeona kwamba Iran naye alitaka aonekane sio mnyonge Mashariki ya Kati. Kwa hiyo ni mchezo wa makubaliana kati ya Iran pamoja na Donald Trump. Sasa inashangaza why na kwa nini? Wacha tuone, pengine muda utazidi kutuambia. Kama sio kweli, basi nafikiri Iran atafanya mashambulizi ya nguvu zaidi, lakini tukiona Iran hajafanya mashambulizi ya nguvu katika maeneo hayo ya Qatar na huko Iraq, basi ujue ni mchezo tulichezewa, ila vita kamili ni ya Iran na Israel. Na Donald Trump amesema ataongea na Netanyahu kuhakikisha hiyo vita inaisha. Wacha tuone ni kitu gani kitatokea, lakini hii game inaonekana wameicheza watu wawili na dunia tunadanganywa hapa. Hakuna ugomvi kati ya Iran na Marekani, na hii inawezekana ni kwa sababu Marekani alihofia kile kitu ambacho Iran anacho, kwa sababu Marekani wanajua uwezo wa Iran ukoje. Kwa hiyo pengine zile hashi za kulazimishwa na Netanyahu ndo zilimfanya kuicheza hii game, kwa sababu hata nchini kwake watu hawakutaka, viongozi wenzake hawakutaka, baadhi ya maseneta na bunge hawakutaka kabisa Donald Trump kwenda kujihusisha na vita. Sasa inaonekana hii game Donald Trump aliamua kuicheza mwenyewe ili kuweka mambo sawa, asimuuzi Israel na pia asichokoze na kuleta vita na Iran, kwa sababu angejua kabisa vita ingekuwa ni kubwa na isingeweza kuzuilika na ingeleta madhara makubwa sana kwenye ukanda mzima wa Mashariki ya Kati, Marekani pamoja na Ulaya. Sasa na inawezekana pia bunge la Irani halikufahamu kuhusiana na huu mchezo. Mchezo unaonekana ukawa na ufahamu watu wachache tu ndani ya Iran na watu wachache ndani ya Marekani. Inashangaza kwa kweli, kuamini ni ngumu, lakini kama Trump hajakasirika baada ya kushambuliwa katika maeneo ya kambi zake, na amesema anashukuru kwa sababu alipewa taarifa, Iran walitoa taarifa wao wenyewe, kwa hiyo waliowaondoa watu na mambo yakaisha. Akasema kwamba sasa Iran amemaliza shida zake, kwa hiyo kila kitu kitarudi kuwa sawa. Hii inamaanisha hakukuwa na vurugu wala vita na hakuna uhasama kati ya Iran na Marekani. Ni michezo tu imechezeka, ama dunia tumechezewa na Marekani na Iran.